Komoni.
Dadu.
Mganga Ndele, jana wakati natoka kule bondeni kuna binti nilikutana naye.
Komoni.
Dadu.
Keti, na wanaume wako wote wameshindwa kumuoa binti wa mfalme kweli? Hii si ni aibu hii?
Kimya! Na sijui shida ni nini, sielewi nimepatwa na kitu gani.
Safi sana Keli. Ili uje kuwa mtawala wa hapa inatakiwa kuwa na nguvu, na nguvu zenyewe ndo hizo nimeshakupatia. Keli.
Siwezi kuja kuzuru watu wangu kweli?
Keli, ani nigangandere amambo gavala wolo wolo Keli.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Tuku, Tuku, mimi ni Lupanda, njoo nichukue, nipo ndani kwa mganga Ndele.
Eh?
Komoni.
Dadu. Mbona sura ngeni kijijini kwetu?
Hapana, mimi sio mgeni. Sema wao anashinda sana na babu nyumbani.
Haya, si tupo.
Samahani dada, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Unajua
Binti, hicho unachotaka kumwambia huyo usimwambie sasa hivi. Huu sio wakati sahihi. Usimwambie chochote kile.
Kwani we nani?
Mimi naitwa Mage.
Kwani wewe umuoni mtu hapo?
Mtu gani?
Binti, mimi ni mimi. Mimi ni kijiji na mimi ni wewe. Zingatia maelekezo. Hicho unachotaka kusema usimwambie huyo. Sio wakati sahihi.
Ah, potelea pote. Hivi unajua mfalme ni mgonjwa sana? Mfalme ni wa leo au wa kesho, anaweza kafa.
Mfalme ni mgonjwa?
Ndiyo, ni mgonjwa. Itabidi tujiandae kutafuta mfalme mwingine katika hiki kijiji chetu. Maana babu yangu anashindwa hata kumtibia kwa sasa hivi.
Ina maana mfalme ana hali mbaya kiasi hicho?
Mimi nilikuwa nakupa taarifa. Habari ndiyo hiyo.
Kubwa haya. Hizi taarifa mbona nzito sana? Utaziweza kweli?
Komoni.
Dadu. Kwanza kabisa niseme nashukuru sana kukutana na wewe hapa. Nikumbushe kitu kimoja. Unakumbuka kuna hicho kipindi alikuwa anatafuta vijana shupavu wa kwenda kulinda ufalme, na mimi nilikuwa mojawapo kama unakumbuka, lakini vifigisu figisu na nini nikatolewa. Lakini mimi ni bonge la shujaa mimi, si unajua. Afu kitu chingine sasa, sio unaona nakuja pale kwenu naleta tunu najaribu kuweka mambo sawa, kwa sababu ni vitu ambavyo tunahangaikia sana hapa kijijini kwetu. Kitu chingine, hakuna mtu ambaye anapanda afu ategemee kuvuna. Angela, kubali uwe malkia wangu, malkia wa kipekee yani wa kwangu mimi. So achana na huo umalikia wa ufalmeni, yani vile nimekupenda, ndio maana huwa nakuwa mwingi sana kwenu.
Hivi kabla ya kufanya hayo yote, umeniuliza? Umeniuliza kwamba natafuta mpenzi?
Angela, mila na desturi za kijijini kwetu hazisemi hivyo.
Sasa sikia, hizo ni mila zangu mimi, na nina mtu tayari nampenda. Alafu mpenzi wangu mimi ni jasiri kuzidi hata wewe.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina,
Jamani, huyu kashaniaibisha tayari. Angela!
malkia.
Hivi sasa mbona nimeanza uzembe?
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana.
Si nilikuwa naenda kufuata chakula. Kwanza hata sikipendi.
Oh, oh, oh. Oh.
Sio unakimbia nini?
Ulichokuwa nakisema kimetokea kweli. Luvanda kweli kanitokea kwa macho yangu, nimemuona Luvanda huyu hapa.
Hmm? Chuma chuma, jembe jembe, shoka shoka.
Chuma chuma, jembe jembe. Mimi nimelala, akaja usingizi anasema tuku tuku. Najiuliza huyu nani huyu? Nakuja kushtuka, Luvanda amenyosha hivi mikono, anasema naomba nitoe, nipo kwa mganga Ndele. Nimeshtuka, unajua nimeshtuka, yaani nimeshtuka mpaka mwenyewe nimeogopa. Ndio maana ndio chanzo cha kukimbia mimi. Ha, mimi hata mimi sielewi hata nifanyaje Abduli. Kama vitu kamwombe tu msamaha mganga Ndele.
Ndo nalitambua sasa hivi. Kipindi kile mimi nilikwambia tu twende kwa mganga letu kamwombe msamaha. Yangekuwa ameshaisha haya. Yote haya yanayotokea sasa hivi yasingetukuta, lakini ukaniona mimi sina akili ndugu yangu. Yamekukuta na wewe. Lakini mimi nilimuomba mama yangu aende kwa mganga Ndele akatuombee msamaha.
Sawa. Si tunaenda tukaenda tu wote.
Hapana. Tusiwe na haraka, tumsubiri yeye atatuletea majibu.
Komoni.
Dadu.
Hamna haja ya kwenda kuomba msamaha kwa mganga Ndele, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akawasaidia. Ninajua rafiki yenu Luvanda amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na mpaka saizi mmeshatambua yupo kwa mganga Ndele, ila kuna mtu mmoja tu anaweza akawasaidia, na mtu huyo ana sehemu maalum ya kukaa, Sasa basi, inabidi mtafute mtu mkubwa hapa kijijini. Kwa imani yenu mwende mkaiombe mizimu ya kijiji cha Itumbi, huenda mnaweza mkasaidiwa, ila sio kwenda kwa mganga Ndele. Nadhani mmenielewa.
Mbona kama anaongea ukweli huyu?
Jembe jembe, chuma chuma, jiwe jiwe.
Ah, jembe jembe. Ujasiri umekuja sasa hivi. Ila twende tukaombe sasa.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi.
Komoni.
Dadu Mage, karibu sana Mage.
Asante, naona unakula matunda mwenyewe.
Tuendelee kula manguvu ya kijiji. Mage, kutoka umetoka ufalmeni umeingia hapa kijijini, hata siku moja hujaisema niende nikamsalimie dada Diana. Yaani umemaliza muda wote huu ndo leo unakuja?
Hamna dada. Kama unavyojua mihangaiko, mara niende kwenye maji, maji yenyewe hamna, nikatafute. Kwa hiyo nimepata muda, nimeona huu muda niutumie niende kwa dada.
Habari za ufalmeni.
Yaani dada, yaani siku hizi sijui hata nikoje. Toka nimetoka ufalmeni, sijui na matatizo gani. Yaani nikisikia kitu, yaani moyo unaniuma mpaka niseme ndo napata nafuu.
Nikajua sijui moyo unakuumaje. Yaani hauwezi kukaa na jambo moyoni, si ndio?
Aswa
Niambie hilo jambo.
bwana, mfalme anaumwa.
Wewe Mage, hii taarifa umetoka nayo ufalmeni au wakati uko kijijini ndio umepata hiyo taarifa?
Mwenye nikopo sijui. Sasa leo nikopo kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Ndo nakuja kupewa hizo taarifa kwamba mfalme anaumwa, na sio kidogo, anaumwa haswa, kazidiwa.
Mage, hivi ni nani atakiwa kuwa mfalme wetu wa baadaye? Atuombei kwamba mfalme atakufa, lakini sio jiwe, yule ni binadamu.
Ni ya kuuliza hayo?
Lazima tuwaze mambo yanayokuja.
Sidani. Kwani dada, wewe ufurahi kuwa malkia?
Hiyo kauli ife. Mimi ni Diana, mtoto wa Mama Ruta, nitabaki kuwa Diana tu. Sawa eh?
Dada Diana, usipende kuchezea bahati. Hii ndo bahati ulioipata ya kuheshimisha.
Hebu achana na hayo. Ila mimi nina hofu Mage.
Haya, ngoja mimi niende zangu. Ila sasa naomba niondoke na matunda hata kidogo tu.
We beba tu, shida hamna. Mdogo wangu tena.
Haya dada, si unajua ukame saizi, njaa, chakula hamna.
Sawa mdogo wangu, haina shida. Ee miungu ya kijiji cha Itumbi, tusaidieni mfalme wetu apone, arudi kama zamani, atuhangaikie wana kijiji wake, ili kijiji chetu kirudi kuwa kama zamani.
Tuku. We Tuku.
Nini?
We tunaenda wapi?
Si tunaenda kwa mganga nani? Huko. Kwani sisi tunaenda wapi?
Hivi Tuku. Tunafuata yule Alexi. Unamwamini sana Alexi? Yule sio wa kumwamini. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi niliongea na mamangu, alienda kule. Haya masuala ambayo tunataka tuende kufanya, mimi siendi. Naishi hapa hapa, namwamini mama yangu. Mama yangu ataongea na mganga Ndele na ataniletea majibu yaliyo sahihi. Mimi siendi huko kuomba hiyo mizimu kwenye miti. Sasa mizimu yenyewe ambayo tunaenda kuiomba itatusaidia nini? Eh? Kama wameomba sana wanakijiji hichi, wameomba sana lakini mvua zenyewe haziji. Mvua iko wapi sasa? Hamna. Sasa si tunaenda kuomba, tutafanikiwa sasa? Hamna lolote. Mimi namwamini mama yangu. Nilimwagiza mama yangu kwa mganga Ndele aende akaniombea msamaha. Sio mimi tu, hadi na wewe pia atakuombea msamaha. Kwa hiyo tumsubiri mama yangu. Kama unaniamini mimi, basi tuongozane turudi tukamsubiri mama yangu.
Jua kali. Hivi Abduli. Unajua kuna wakati kama vile tunachanganyikiwa hivi. Yaani unajua kuna wakati kama wewe una akili sana. Kuna wakati kama vile mimi sina akili. Alafu kuna wakati kama mimi nina akili alafu wewe una akili, ndo kama muda huu sasa. Yaani wewe akili ndo hamna kabisa. Yaani unaniacha. Wewe tumekubaliana nini mpaka tumefika hapa?
Mimi sina akili.
Wewe unaona kama unazo wewe?
Sawa, kama mimi sina akili mimi narudi. Wewe si una akili, wewe nenda.
Wewe Abduli. Hapa ni jembe jembe, chuma chuma, jiwe jiwe. Twende bwana.
Nani aende? Kaombe mwenyewe, mimi siendi huko. Wewe vipi bwana wewe?
Abduli. Wewe Abduli wewe.
Komoni.
Dadu.
Wewe umefuata nini hapa?
Na shida na mwana wa mfalme.
Wewe hapa si ulishafukuzwa? Kitu gani ambacho kimekuleta tena hapa? Ingalikuwa unajua kabisa ulifanya makosa, mimi naona jambo zuri ungemsubiri mwana mfalme huko kijijini. Kipindi akati na matembezi yake, unaweza ukamwita mkaongea, lakini sio kwa hapa. Ukionekana hapa unaweza ukapewa adhabu mara mbili.
Ala, ala, ala. Ya nini kusumbukia kumzuia binti ambaye ulishindwa kuitunza zawadi yako kwa ajili ya mme wako? Una nini kipi ambacho unahitaji utujuze?
Komoni.
Dadu, unaweza ukainuka, unaweza ukazungumza pia,
Samahani mwana wa mfalme, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
unaweza ukaingia ndani.
Ooh, ooh, oh, ah, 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 ah.